Ni katika eneo la Nadapal, Lokichogio, kaunti ya Turkana, ambapo serikali inapanga kupeleka maafisa wa usalama kurejesha hali ya usalama.
Kwa muda mrefu sehemu hii imekosa usalama wa kutosha.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alisema serikali itagawa kata ya Lokichogio na kupeleka naibu wa kaunti kamishna eneo hilo na kuongeza maafisa wa usalama ili kukabiliana na visa vya utovu wa usalama.
Ili kuleta huduma karibu na mwananchi na vile vile kuimarisha usalama, nimeamrisha ya kwamba kuwe na sub-county mpya na DCC mpya atumwe hapa Lokichogio ili tuweze kutekeleza hiyo sub-county mpya ya Lokichogio.
Waziri Kindiki aliongeza kusema serikali itaongeza maafisa wa usalama katika eneo hilo na kuwarai wakazi kushirikiana na maafisa hao katika kurejesha amani.
Kuna zile police stations, police post na zile formed units ambazo zinatakiwa kuwa hapa, na tutafanya kazi pamoja na command ya polisi kuhakikisha kwamba hizo police stations na police post zimewekwa maofisa wa kutosha na vifaa vya kutosha ili wananchi wapate usalama.
Eneo la Lokichogio liko mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini na mzozo umekuwa hasa wa malisho, huku wafugaji wa pande zote mbili wakiwatafutia mifugo wao malisho. Pia ujenzi wa barabara ya kilomita 11 ya kuunganisha Kenya na taifa hilo jirani umekwama kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama. Fredrick Wambua, Undugu TV.